Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi la yukhayyibu man qasada, bal kullu man qasadahu sadiqan wajada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila siratillahi almustaqim sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumsalimia kipenzi chetu na mwalimu wetu na tabibu wa nyoyo zetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuko tena katika ukumbusho wa siku yetu ya leo ambayo ni muungano na muunganisho wa maneno tuliyotanguliza katika nukta iliyopita, ambazo ni aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimekutanishwa katika kupenda dunia na kuipenda akhira. Nazo, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirah wasa'a laha sa'yaha faulaika kana sa'yuhu mashkura. Aya ya kwanza ambao tayari tushamaliza kuieleza, nayo ilikuwa yasimama katika kuipenda dunia na kutojiandaa na masala ya akhira. Huyo ataingia katika mashukio mabaya, kwa sababu amebugia na kukumbatia dunia na akasahau akhira. Lakini kuna sehemu ya pili ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, waman arada al-akhirah, na yule ambaye mbio yake, zoezi yake, kazi yake, fahamu yake itakuwa yampelekea baada ya kuwa na al-idrak, kudiriki na kufahamu maisha ya dunia, na mwisho wake kuwa na masala yanayoitwa iradatul akhirah, akawa yupo duniani, kwa maana rabbana atina fi dunya hasana, tupe duniani mazuri, wa fil akhirah hasana, lakini hakusahau maisha ya akhira, akawa maandalizi yake yote ni kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaunganisha aya katika sehemu ya pili akisema, waman arada al-akhirah, na yule ambaye atakaitaka akhira, wasaa laha sa'yaha. Ndugu yangu mpendwa, kuitaka tu akhira haitoshi, lazima kupatikane juhudi, kupatikane bidii, kupatikane kujikera, kupatikane kujinyima, kupatikane kujikosesha. Naam, katika yule ambaye kwamba anaitaka akhira ni sharti awachane na haramu. Haramu zitele katika pambizoni mwetu, kuliani, kushoto. Kama ni wewe mwanabiashara, kuna pesa umeletewa za dhulma, kuna pesa za haramu umeletewa, kuna biashara umeletewa za pesa nyingi za haramu, uweze kuikosesha nafsi yako na ujinyime wewe nafsi yako kwa sababu ya kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama maandalizi ya kesho akhera. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia wasaa laha sa'yaha, akaikimbilia ile akhira kwa kuwa anafuata njia za kuweza kufikia hiyo akhira. Ewe mwalimu ambaye wasomesha sawasawa ni shule, sawasawa ni madrasa, usiingie katika mazingira ya haramu ikawa malengo yako ya kusomesha ni malengo ya kuitaka akhira. Umewacha kutopenda sifa, kutopenda ujbi, kutopenda tasadduru fi aidi nas, kujipendekeza na kuwa mbele za watu, ikawa malengo yako ni akhira. Nafsi yako yataka usifiwe, nafsi yako yataka uhimidiwe, nafsi yako yataka usifiwe, lakini hayo yote hayakuwa ni katika malengo yako, kwa sababu malengo yako makubwa ni kuitaka akhira. Wasaa laha sa'yaha. Hili ni maisha ambao tunaoishi sisi, Ni maisha ambayo mwanadamu siku zote apenda kusifiwa. Wa innahu lihubbi lkhairi la shadid. Mwanadamu ameumbwa katika dunia hii na anapenda kheri, anapenda mazuri, anapenda kusifiwa, lakini hayo yote ukayawacha kwa sababu waman arada al-akhirah wasaa laha sa'yaha, na akaikimbilia ile akhira kwa kujinyima, kwa kujikosesha, kwa kufanya juhudi usiku wa manane, ukamlilia Mola subhanahu wa ta'ala, ukatoa sadaqat lillahi jalla jalalu, ukasomesha kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala, ukafanya ukafanya, lakini matarajio yako kawa unayataka hayo ya akhira. Wasaa laha sa'yaha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema faulaika kana sa'yuhum mashkura. Hao wenye sifa hiyo pamoja ya kuwa wanaishi duniani, ulaika kana sa'yuhum mashkura, hao mbio zao za kujinyima, za kujikosesha, za kuinuka usiku, sa'i yao itakuwa ni mashkura. Mola subhanahu wa ta'ala atawalipa kila la kheri. Twamwomba Mola subhanahu wa ta'ala atuwafikie mimi na nyinyi ni miongoni mwa wenye kujitolelea kwa ajili ya kuitaka akhira, kusomesha kwa ajili ya kutaka akhira, kutibu kwa ajili ya kutaka akhira, kuyafanya yote hayati kulluha lillah, uhai wangu wote ni wa Mola subhanahu wa ta'ala. Na katika haya mengi na machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa, wa as'ada Allahu awqatakum wa kulla amin wa antum bikhair. Ramadan karim.